Hii ni ya wanaume. Kuna mademu watano unafaa kuavoid kwa maisha yako. Number one, demu mwenye ako surrounded na wanaume wengi na anawaita wote bestie. Hawa wanaume ni replacement yako. Avoid. Number two, dem wenye wanakupenda juu ya pesa yako. Hakuna value analeta kwa maisha yako. Huyo ni financial vampire. Number three, dem mwenye hachukui instructions, corrections na direction kutoka kwako. Huyo atakuua. Avoid her. Number four, dem mwenye ako na hasira na hana furaha, hakupay attention. Avoid her. Number five, dem mwenye hakuheshimu, huyo hafai kabisa kwa maisha yako. Avoid kabisa. Comment yes kama unakubaliana na mimi, na kama hukubaliani na mimi, nipe reason hapo hivyo kwa comment section.